Mfalme Sulemani ni mmoja kati ya wafalme mashuhuri sana aliyeliongoza taifa teule, taifa la wana wa Israeli. Mwenyezi Mungu alipomwita Solomoni au Sulemani kuwa mfalme, alimpa uwezo wa kuchagua. Alimwambia Sulemani, unataka nikutendee nini kama mfalme? Na Sulemani kwa unyenyekevu mkubwa alimwomba Mungu ampe hekima. Alimwomba Mungu ampe uwezo wa kupambanua vema mambo ya dunia hii, wa kuyaelewa vema mambo ya ulimwengu huu, na mwisho uwezo wa kukata shauri yale yaliyomhusu Mwenyezi Mungu. Kitendo cha Sulemani kumwomba Mungu ampe hekima kilimpa faraja kubwa Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa aliomba hekima itakayomwezesha kulitawala taifa teule, Mungu alimpa vyote. Mungu alimpa mali, Mungu alimpa utajiri na kila aina ya vitu vya ulimwengu huu, kwa sababu aliomba jambo jema. Aliomba hekima itakayomsaidia kuwaongoza watu wa Mungu. Aliomba hekima itakayomsaidia kutenda haki kwa taifa teule alilopewa dhamana ya kuliongoza. Tuombe neema na baraka za Mungu ili nasi tuongozwe na hekima ya Mungu. Hekima ni kipaji cha Roho Mtakatifu. Hekima ni zawadi ya Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu wa Utatu Mtakatifu. Tulipobatizwa tulipewa zawadi ya hekima. Tumwombe Roho Mtakatifu ahuishe hekima yetu. Atakapohuisha hekima hiyo, tutakuwa na mawanda mapana ya kuyaelewa vema mambo ya dunia hii. Tutakuwa na mawanda mapana ya kuyapima vema mambo ya dunia hii. Tutakuwa na mawanda ya mapana ya kukata shauri na kuyazingatia yanayomhusu Mwenyezi Mungu.